Juzi nilikuwa nasikia kwenye taarifa habari kuna grupu moja linaitwa MAGUFULI Forum, wala mimi silijui, lakini sishangai mtu kujiita MAGUFULI, ni hiari yake, hata angejiita fisi ni yeye mwenyewe. Lakini walikuwa wanagawa barakoa, wala hazijulikani zimetoka wapi. Na nimeshatoa wito kwa Wizara ya Afya na viongozi wangu mikoani na wilayani, ukimwona mtu anagawa barakoa kwa wananchi, ashikwe akaulize zimekuwa verified wapi. Tutaumia kwa kukosa maarifa. Ukitaka kuvaa barakoa, kashone yako. Mbona ni rahisi tu. Barakoa mbona imekaa kama titi moja la mtu mmoja hivi, limekatwa upande mmoja. Weka huko kambi. Samahani Mheshimiwa Waziri, nimesema hapa. Walimu oye! Nilikuwa nachomekea tu kidogo. Lakini ninachotaka kusema, kila Mtanzania, tuko milioni 60, kila mmoja achukue tahadhari. Tusidanganywe kwa kuletewa mabarakoa ambayo hatujui yametoka wapi. Tutaeneza corona bila sisi kujua. Ugonjwa huu umepungua na nina uhakika utaisha, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Tulianza na Mungu, tutamaliza na Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu walimu, katoweni elimu hiyo, tutashinda. Na ndiyo maana mmeona ndege zimeanza kuja. Tunaomba watalii waje. Na ndiyo maana mnaona sisi hatukuweka lockdown. Ukiweka lockdown maana yake hakuna kitu kingekuwa kinafanyika. Miradi yote hii ingekuwa imesimama. Hata watu wasingeenda mashambani. Huwezi kwenda kulima mahindi yako, huwezi kwenda kuvuna mpunga wako. Ukishaji lockdown umejiua. Lakini tukaambiwa tujiweke lockdown hata tusiende kanisani na misikitini. Ile ni kufuru. Watu kwenye shida walimkimbilia Mungu, sisi tunajikimbilia ndani. Tulitaka kumpa utawala shetani badala ya kumpa utawala Mungu aliyetuweka duniani. Tunamshukuru Mungu na nawashukuru sana Watanzania, na kwa niaba yenu ndugu zangu walimu, tumeshinda. Tukaendelee kushinda, na mimi na uhakika hivi karibuni baada ya kufungua vyuo tunaangalia mambo yanavyoenda na shule za msingi na chekechea na nini nazo ziko mbioni, tutazifungua.